Imani yangu kuwa ni mzima na buheri wa afya. Karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya SoccerData. Shukrani zangu za dhati zikufikie wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na kubofya alama ya kengele, na kwa wewe ambaye bado unaweza fanya hivyo sasa kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Kumbuka hapa ni nyumbani kwa takwimu, habari, makala pamoja na uchambuzi uliokwenda shule, bila kusahau taarifa mbalimbali ambazo lengo lake kuu ni kukujuza wewe mwanamichezo na kukufanya uendane na kasi ya dunia katika masuala ya kimichezo. Zikiwa zimesalia mechi kadhaa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara VPL kumalizika na dirisha kubwa la usajili kufunguliwa, timu zimeshaanza kuonyesha makali yao katika kuinda saini za wachezaji muhimu watakaotumikia klabu hizo kwa msimu wa 2020-2021, ikiwa ni sehemu ya kuziba mapengo mbalimbali yaliyojitokeza katika msimu wa 2019-2020. Klabu ya Yanga chini ya bosi wao GSM inasemekana tayari imeshaanza mazungumzo ya chini ya carpet na beki kisiki aliyekosa namba ndani ya kikosi cha Sven van der Broek, Yusufu Mlipili. Taarifa za ndani zinadai kuwa tayari Yanga inahitaji kukamilisha dili hilo chini ya carpet kutokana na sheria ngumu ya usajili inayotaka klabu kutofanya mazungumzo na timu yoyote kabla ya kumaliza mkataba wake na timu anaitumikia. Yanga wameonekana kumtazama Mlipili kwa jicho la tatu ikiwa ni mbadala wa mkongwe Kelvin Yondan kwa siku za usoni. Taarifa hizo zinaonekana kuwa na nguvu kutokana na ukweli kuwa beki huyo kisiki anaonekana kukosa raha kutokana na kutopata namba katika kikosi cha kwanza cha Simba tangu kwa Mbelgiji mtangulizi Patrick Aussems na sasa Van der Broek. Lakini pia klabu ya Yanga imeonekana kutega mitego mingi katika kuhakikisha inapata beki mmoja wakati tena awe kijana. Ndio maana mabosi wa Jangwani wanajaribu kuhakikisha saini ya Mlipili au Bakari Nondo Mwamnyeto inapatikana mapema kabla ya dirisha la usajili kufunguliwa. Mlipili ambaye kiumri bado mdogo, huenda ikawa ni rahisi kumpata kutokana na sababu za kutaka kulinda kiwango chake. Lakini swali la msingi, je, klabu ya Simba itakuwa tayari kumwachia atue Jangwani? Lakini pia swali la pili la kujiuliza ni je, kweli yeye ndiye anatarajiwa kuwa mrithi wa Kelvin Yondan? Vipi wakina Chikupe na Makapu? Je, ni kweli inawezekana? Bila shaka wewe mtazamaji wangu una majibu mengi ya maswali haya. Unaweza kuniandikia hapo chini, toa maoni yako, usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hadi siku nyingine, kwa heri.